Karibu kwenye chaneli yangu. Kama ndo siku ya kwanza unatizama maudhui yangu, ni kusii au litakuwa ni jambo jema sana na la kupendeza kama utasubscribe hapo chini, lakini usisahau pia kubofya alama ya kengele kwa sababu utaweza kupata maudhui yetu tofauti wakati wowote pale ambapo tutakuwa tunapandisha. So leo katika video ya leo nataka tuongelee watu ambao wana alama M katika viganja vya mikono yao. Hii inamaanisha ni kitu gani? Ni alama M katika kiganja cha mkono ina kiasili au katika imani ya kimungu na huwa ni alama inayomaanisha mtu huyu ni mtu wa kipekee sana na ni mtu mwenye bahati kubwa sana na ni mtu ambaye anaweza kafanya vitu vikubwa na vya ajabu vya kushangaza sana. Na watu wengi wamekuwa na alama hii lakini wasijue namna ya kuitumia au namna ya kuishi nayo. Kwa hiyo wamejikuta wakiishi tu maisha ya kawaida, wasijue cha kufanya na maisha yao yameweza kuwa mabaya, aidha kwa kujua au kutokujua. Na wengine wameweza kuibiwa alama hii au nguvu iliyoko katika alama hii pasina kujua wao, na wameendelea kuishi maisha ambayo hawastahili kuishi. Sasa leo nataka nikueleze vitu ambavyo unapaswa kuvizingatia unapokuwa una alama hii katika kiganja cha mkono wako. So endelea kuwa na sisi, nikusisitize tu pia kwamba usisahau kusubscribe. Ukiwa na alama yenye alama M katika mkono au kiganja cha mkono wako, hii inamaanisha una nyota ya asili, nyota inayong'aa hata kwenye giza. Unakuwa una nyota yenye nguvu sana na inaweza kuonekana hata kama hakuna nuru katika ulimwengu wa kiimani. Kwa hiyo unapokuwa na alama hii unapaswa kujua kwamba una nguvu kubwa sana ndani yako, na kama utaweza kuitumia vizuri basi utaweza kufika mbali na nyota yako inang'aa, na kama utaitumia vizuri basi utaweza kupata mafanikio makubwa sana katika maisha yako. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kuzingatia unapokuwa na alama hii M. Kitu kingine cha kuzingatia ni usijishirikishe na ushirikina. Usijishirikishe na ushirikina kwa staili yoyote, haya mambo ya kwenda kwa mganga, si mambo ya kwenda kupiga ramli, kuchanjwa, kwa sababu waganga ni moja kati ya watu ambao wanazijua nguvu hizi zinazopatikana katika alama hii ya kiganja, alama hii ya M. Kwa hiyo atakapoweza kujua kwamba wewe uko na nguvu hii, uko na alama hii, basi ataweza kukuibia pasina wewe kujua. Kwa hiyo unapaswa usijishirikishe kabisa na ushirikina kwa staili yoyote ile, ili uweze kuilinda nguvu yako hii, usiweze kuipoteza na usiweze kuipoteza nyota yako hii. Na kitu kingine pia cha kuzingatia ni ondoa wasiwasi. Unapaswa kuondoa wasiwasi na kujiamini, kwa sababu hii ni nguvu ya maajabu, inaweza ikafanya vitu vikubwa sana na vya ajabu. Kwa hiyo unapaswa kujiamini kadri unavyoweza, kwa sababu kile utakachokifanya kwa kujiamini basi kitafanikiwa moja kwa moja pasina kipingamizi chochote kile. Kwa hiyo ni vyema sana ukijiamini kama unakuwa una alama hii ya M katika kiganja cha mkono wako, kwa sababu utakapojiamini itakupa nafasi ya kufanya vitu katika kiwango cha juu sana na kuweza kufikia mafanikio. Kitu kingine ni unapaswa kumwamini Mwenyezi Mungu. Upaswi kuamini imani nyingine zozote zile, ila umwamini kabisa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu pekee ndo anayetoa nguvu hii kwa watu pekee. Kwa hiyo unapaswa ujue kwamba wewe ni mtu mwenye bahati kubwa sana na ni mtu ambao tunaweza tukasema ni mteule kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu anapoweka hii nguvu au alama hii katika nafsi au mwili wako, basi anakuwa kuna kitu amekikusudia kwako. Kwa hiyo kuna kitu unapaswa ukifanye ili kuweza kufikia mafanikio ambayo tunayaongelea hapa katika video hii. Na kitu kingine ni amini katika mawazo yako. Unapaswa kujiamini katika kile ambacho unakiamini. Usiumbishwe na mtu yoyote. Let's say unataka kufanya biashara fulani au kuna kitu fulani, wazo fulani unalifikiria, basi hakikisha unalitimiza na unalitekeleza pasina kuyumbishwa au kusikiliza maneno kutoka kwa mtu yoyote, kwa sababu utakapoyumbishwa hautaweza kufikia lile lengo, kwa sababu nyota hii ina nguvu pale ambapo mtu husika anakuwa anafanya kitu katika kujiamini, anafanya kitu katika mawazo anayoyaamini yeye, katika ile falsafa ambayo yuko nayo ndani. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana, hakikisha uyumbishwi na mambo ya watu au maneno ya watu au stori zozote za watu. Fanya kile kitu ambacho unakiamini, na hii itakufanya uweze kufikia malengo au kile ambacho kimekusudiwa katika nyota yako hii ambayo ina nguvu na inang'aa kuliko nyota zingine zote. Hata kwenye nguvu za giza nyota hii inang'aa, na watu wanaojishirikisha na masuala ya giza wakiona nyota hii wanaweza kuijua. Kwa hiyo unapaswa uwe makini sana, kwa sababu kama nilivyosema hapo mwanzo, usishirikishe kabisa.
Na aina yote ya ushirikina, kwa sababu ushirikina ni nguvu za giza, na watu wanaofanya mambo ya giza wanaweza kuiona nyota yako hii na watakuibia, na utakuwa tu na alama na utaweza kufanya chochote wala kufanikiwa katika maisha. So kitu kingine ni kuwa wewe, na unapaswa kuwa wewe, uishi kama wewe, usiige maisha ya mtu yoyote yule, usitake kuishi kama mtu, usitake kuenda kwamba uonekane na wewe uko katika trending fulani. Hakikisha unaishi maisha yako, kwa sababu wewe ni mtu fulani wa kipekee sana, ndio maana umepewa nguvu na alama hii. Kwa hiyo unapaswa uishi kulingana na maisha yako yanavyopaswa kuishi, usimuige mtu, na hii ndio itakufanya wewe uweze kupata mafanikio haya ambayo tunayazungumzia hapa, na utafanikiwa kiukweli katika namna ambayo mpaka mwenyewe utashangaa. Kwa hiyo usimuige mtu kwa staili au design yoyote ile, na ukiishi wewe ndivyo vitu vitakavyo flow. Kama una kipaji hakikisha unakifanyia kazi, usilale katika kipaji chako. Hakikisha unakifanyia kazi, unajituma katika kile kitu ambacho unaweza kukifanya kwa maana ya kipaji, kwa sababu huko ndiko mafanikio yako yaliko. Kama una kipaji cha kufanya biashara, basi hakikisha unafanya biashara. Kama una kipaji cha sanaa, hakikisha unakomaa nacho, kwa sababu huko ndiko Mwenyezi Mungu ambako nguvu yako ameipeleka, na ndiko huko ambako nyota yako inang'aa. Na pale tutakapogusa paka mwenyewe utashangaa jinsi gani unafanya jitihada ambazo sio kubwa sana za kukuumiza, lakini mafanikio unayoyapata yanakuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo kama una kipaji hakikisha unakifanyia kazi, kwa sababu nyota yako itang'aa sana kwa upande huo wa kipaji ambacho uko nacho. Kitu kingine ni ishinde hofu ya uthubutu. Usiwe muoga kufanya vitu, usiwe muoga kuthubutu. Kama unafikiria kuhusu biashara, fanya, hata kama ni ndogo, wewe enda kuifanya, jaribu kuifanya, hata kama una mtaji mdogo, hata kama una hela kabisa, basi jaribu kuifanya, kwa sababu nyota hii au nguvu hii katika alama ya M ndiyo inakuwa ina nguvu katika mtu ambaye anaweza kuthubutu, kwa sababu haiwezi kawa ile nguvu ikafanya kazi kama uko tu umekaa na we ufanyi chochote kile ambacho kiko katika nguvu yako, kwa sababu kila mtu mwenye alama ya M katika kiganja chake anakuwa anapewa uwezo fulani au ana namna fulani anatakiwa aifanye ile ile nguvu ijidhihirishe katika kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo usiogope kuthubutu kufanya kitu chochote kile ambacho unahisi una wito nacho, kwa maana huko ndiko mafanikio yako yalipo. Kitu kingine ni tengeneza uaminifu, kwa sababu ukiwa na nyota hii watu wengi sana wanakuamini. Ukiwa na nguvu hii, ukiwa na alama hii, watu wengi sana watakuamini, na pale ambapo watu hao watakuamini, basi na wewe hakikisha unajiaminisha kwao. Unaweza ukaaminiwa kiasi cha kukabidhiwa store, kukabidhiwa mali au kukabidhiwa kitu chochote. Sasa usiingiwe na tamaa ya kutaka kuiba au kudhuru ili kusudi upate kitu, kwa sababu utavunja uaminifu huo na alama yako hii utakavyokuwa una kuharibu uaminifu huu, ndivyo ambavyo utakuwa unaharibu nguvu hii katika ndani yako, na alama hii haitakuwa na maana yoyote, itabaki tu imesimama na itabaki tu kama alama na hutaweza kufanya chochote. Kwa hiyo pale unapoaminiwa, basi na wewe jiaminishe, ili basi watu waweze kukuamini na uweze kupata mafanikio, kwa sababu kuna nafasi kubwa sana ya kuaminika na watu, na kupitia uaminifu ambao watu wanakuamini, basi utaweza kupata mafanikio. Kitu kingine, usijitangaze kuhusu mafanikio yako. Unaweza ukawa unaishi na watu ambao wanakuchekea usoni, wanakufurahia, lakini hawatamani, hawapendi kabisa the way wanaona wewe unaelekea kufanikiwa. Kwa hiyo ni vizuri sana kubaki kimya, hata kama kuna hela unaitengeneza nyingi, basi itengeneze na kuwa nayo kimya kimya. Usipende kujisifu sana, kujigamba na kujidhihirisha kwamba wewe una mafanikio au wewe una fedha fulani, kwa sababu ndivyo utakavyowachukiza watu waliokuzunguka, na wataweka nguvu katika kupambana na wewe kuhakikisha wanakurudisha nyuma au kuhakikisha wanaizima nyota yako ising'ae kama ambavyo inang'aa. Kwa hiyo ni swala msingi sana kuzingatia, kama una alama ya M na unahisi uko na nguvu hii, basi usipende kujitangaza mafanikio yako, kwa sababu watu watakuchukia na watu wataongeza nguvu katika kupambana na wewe na kuhakikisha wanaizima hii nyota au hii nguvu ulionayo. Kwa hiyo ni bora kabisa kama tulivyosema mwanzoni, ishi maisha yako kimya kimya na mafanikio yenyewe yatajieleza huko mbeleni. Na kitu kingine ni usishikane mikono na watu usiowajua. Tuna tabia kukutana na watu tunasalimiana kwa kushikana mikono. Kama mtu mjui, usimsalimiane naye kwa kumpa mkono, kwa sababu watu wanaoamini katika nguvu za giza au washirikina huweza kuiba nyota hii kupitia kushikana mikono, na utajikuta alama hii inabaki tu kama alama, lakini ile nguvu iliyoko ndani ya alama hii basi inaibiwa na wao wataenda kuitumia.
Kwa maslahi yao binafsi, na wewe kubaki tu na alama na utaweza kufanya chochote, na utaona maisha kila unachokifanya kiendi, kwa sababu hii nguvu au mvuto unaopatikana katika alama hii tayari imeshaibiwa. Kwa hiyo mtu kama umjui, usimpe mkono wala usisalimiane naye kwa kushikana mikono, na hii itakufanya ubaki salama. Na kitu kingine, usionyeshe ubunifu wako katika sehemu isiyo sahihi. Unaweza kuwa unajua sana, una elimu kubwa, una maarifa makubwa, una ujuzi mkubwa, lakini usiuonyeshe katika sehemu isiyokuwa sahihi. Paka pale tu utakapopata sehemu ambayo unahisi ni sahihi ndio udhihirishe kile ambacho unaweza kukifanya, kwa sababu pale utakapoonyesha ubunifu au ujuaji zaidi katika watu, katika sehemu ambayo isiyohusika, katika watu ambao pengine wanakuchekea usoni lakini moyoni hawakupendi na wana vita kubwa sana na wewe, basi wataweza kukuchukia na kuongeza chuki dhidi yako. Watakuchekea usoni lakini moyoni watakuwa wanakuchukia. Kwa hiyo ndivyo hivyo watakavyoongeza bidii ya kuhakikisha basi wanakuzima, kuhakikisha wanaichafua nyota yako, au ikiwezekana kuiba kabisa na usiweze kufanya chochote katika namna ambayo umekusudiwa na nguvu iliyoko katika nyota yako hii. Kwa hiyo it's better to remain silent mpaka pale ambapo unahisi uko sehemu sahihi kuweza kufanya kile ambacho, kuonyesha kile ambacho unaweza kukifanya au kuonyesha kile ambacho uko nacho ndani yako. Kitu kingine ni ishi katika misimamo yako, usiyumbishwe yumbishwe na mtu, usiyumbishwe yumbishwe na watu, usiwe mtu wa kusikiliza miluzi mingi, kwa sababu wanasema miluzi mingi umpoteza mbwa. Kwa hiyo usiwe mtu wa kusikiliza sikiliza watu, usiwe mtu wa kuyumbishwa yumbishwa kutoka katika misimamo yako. Kama kuna kitu ufanyi, kama kuna tabia sio yako, hakikisha hauifanyi na unaishi wewe, unabaki kuwa wewe, kwa sababu hapo ndivyo utakapoweza kubaki katika ule mpango au kile ambacho Mwenyezi Mungu amekukusudia katika nyota yako ile inayong'aa. Let's say haunywi pombe, lakini kwa ushawishi wa marafiki unaanza kunywa pombe. Kwa hiyo utaivuruga ile nguvu iliyo katika nyota yako na utaweza kufikia malengo yako. Kitu kingine cha mwisho cha kuzingatia kabisa ni kufanya ibada. Kama ni Mkristo fanya dua, kama ni Muislamu fanya dua, kama ni Mkristo sali sana, kuhakikisha basi unajiweka karibu na Mwenyezi Mungu, kwa sababu utakapojiweka karibu na Mwenyezi Mungu hakuna nguvu yoyote ya giza, nguvu yoyote ya kishirikina itakayoweza kuishinda nguvu hii iliyoko katika nyota yako, kwa sababu hii ni nguvu anayoiweka Mwenyezi Mungu. Kama tujuavyo, Mwenyezi Mungu ndo mmiliki wa hii dunia, Mwenyezi Mungu ndo anamiliki kila kitu kilichoko, na hakuna nguvu inaweza ikaishinda nguvu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo jiweke karibu na Mwenyezi Mungu, hakikisha unafanya ibada, hakikisha unasali sana. Kama ni Muislamu fanya dua, kwa sababu ndivyo itakavyoweza kuing'arisha au kuinoa hii nguvu na kuzidi kuwa kubwa. Kama ni nyota, basi itazidi kung'aa hata kwenye nguvu za giza, na hakuna nguvu zozote za giza zitakayoweza kuishinda. So kwa leo ni hayo tu, na hakikisha unakutana na mimi kwenye video nyingine kwa kuweza kupeana madini, material, ujuzi, skills na vitu vingine ambavyo vitatujenga zaidi. Usisahau kusubscribe. Bye bye.